Ambayo ndio saizi inafanya ya kupiga msasa zile stiki zetu tunaziweka hapo zinapigiwa msasa. Yaani kwamba yenyewe inapozunguka unaweka tu ile stiki inapigwa msasa. Na hiyo yote inatokana na nini? Kwamba waliotangulia sokoni wanatengeneza bidhaa nzuri sana. Yaani ni huyo Muindia pamoja na Mchina.
Bila shaka tunaendelea kujionea umuhimu wa muanzi kupitia mfululizo wa makala haya ya utunzaji wa mazingira kwa kutumia muanzi na kutangaza muanzi kibiashara, mradi ambao umedhaminiwa na ubalozi wa Poland kwa kushirikiana na taasisi ya Songea Mississippi Foundation. Na hii ni sehemu ya tatu ya makala haya. Karibu tuendelee kuitazama safari ya vikundi katika kiwanda kidogo cha Matogoro Stick Industry.
Tutakuwa tumekusaidia sana. Kwa sababu gani? Tray ina matumizi makubwa. Vile viti vina matumizi makubwa. Labda niseme tu matumizi ya machache ya hivyo vitu ambavyo tunaenda kuwafundisha ni vichache, lakini kwenu vitakuwa kama mkijifunza vizuri mkaweza mkawa mmepata sehemu ya kuuliza au mkawa mnazidi kujifunza wenyewe na kuweza kufikia kutengeneza tray nzuri pamoja na hivyo vistuli vidogo. Sehemu za kupeleka hiyo tray kwa muuza chips unaweza ukafanyeje? Ukapeleka. Nyumbani unaweza ukafanya nini? Ukatumia. Hotelini unaweza ukafanya nini? Ukapeleka. Kwa muuza mgahawa unaweza ukafanya nini? Ukapeleka. Hayo matumizi ya tray. Lakini vile vigoda kuna chekechea zile wale watoto wadogo wadogo. Kwa hiyo tu viti tutavyotengeneza hizo ndo sehemu za kufanya nini? Za kupeleka. Umetengeneza zako 10 hivyo ukauza shilingi 5,000 5,000 ni shilingi ngapi? Haujainuka kimaisha.
Mara baada ya kupata maelezo jinsi ya kutengeneza stiki kwa kutumia mashine zilizopo kiwandani hapo, sasa wanavikundi wanapata fursa kujifunza jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa vitendo. Mafunzo haya yaliongozwa na mkufunzi Patrick Kahise.
Tufundishane kwenye kile kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwa wakati huu. Kwa kila mmoja ningeweza kumuomba tege masikio, lakini tuweze kuelewana vizuri. Pale tutakapofikia basi tuweze kuonyeshana kwamba ni hatua hiyo ya mwanzi ambao unaweza kutumia miaka 2 mpaka 3, ikizidi sana miaka 4. Kwa hiyo unaona kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza kupata bidhaa kwa haraka zaidi, lakini tukazitumia kwa wingi kwa sababu zinakuwa kila kukicha. Kwa hiyo mwanzi ni bidhaa muhimu. Mianzi wakati mwingine inatumika kama sehemu ya bomba ya kupitishia maji. Kwa wanaunganisha pamoja na mabomba yale ya awali mwanzoni yanapeleka maji sehemu nyingine, mwanzi huo. Kwa hiyo ni bidhaa muhimu sana kweli kweli kuliko bidhaa nyingine zozote zile zinazopatikana kwenye hili tabaka la dunia. Lakini ukiachana hayo, labda pengine niwaonyeshe tu kwanza namna gani ambavyo hiyo mianzi inavyoweza kutengeneza hizo baadhi ya nakshi. Kama nilivyosema mwanzoni, tunaweza tukatengeneza hata carpet ya chini hapa mlipo, mkatengeneza ile carpet kubwa, watu wakakaa hapo na nini kwenye milago, mikeka ile, watu wakafurahia. Kwa hii darasa ambalo tutakwenda kulionyesha hapa kwa vitendo, kwanza lazima tuone vifaa ambavyo vinatumika. Siku ile kwenye darasa hatukuweza kuona aina ya vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuweza kutengenezea bidhaa ya mwanzi. Mwanzi wenyewe ndio kama hivi tunavyoona, lakini bidhaa ndio kama hizi. Kijana atakuwa anainua bidhaa moja moja ili muweze kuona bidhaa hizi ambazo zinatumika kuweza kutumia kwenye mwanzi. Ni chache kati ya nyingi, yani ziko bidhaa nyingi nyingi za kuweza kutumia kwenye mwanzi. Vifaa, sio bidhaa, vifaa. Tunaanza na hiyo ni clamp. Ni muhimu sana kuwa nao hii kwa sababu ni ndogo, inaweza kuwezesha kutengeneza hivi vitu vidogo vidogo. Japokuwa ni vikubwa, lakini tunasema kwamba ni bidhaa ambazo tunaweza kutengeneza kwa mkono, zinazoweza kushikika vizuri. Kwa maana hiyo lazima tuwe tuna vitu kama hivi ambavyo vinaweza vikatumika kwa urahisi zaidi. Hiyo ni clamp, lakini ambazo zinapatikana dukani tunaweza kupata G clamp. Kuna G clamp za chuma zipo, zinaweza zikatumika kwenye kubania mianzi pale tunapotaka kubana mwanzi na mwanzi kwa kutumia gundi. Kwa lazima tutumie clamp, au pale tunapokuwa tunatumia kwenye meza au benchi letu la kufanyia kazi, lazima tutumie hiyo clamp. Lakini kifaa kingine ni kama hiki ambacho tumekiwekea mwanzi. Hiki ni kifaa tunasema kwamba ni clamp nyingine mbadala ya kuweza kutumia kutuwezesha sisi tunapokata mwanzi wetu tuweze kukata kwa uzuri zaidi. Nadhani wengi mlikuwa hapa mnajiuliza kwamba hiki kazi yake ni nini, lakini baada ya kuona mwanzi uko hapa mnaweza mkaona kumbe kazi yake ni fulani kwa kuweza kufikiria.
Hii hapa unaweza kuitengeneza ikawa ndefu, lakini vyema zaidi ikiwa kwenye benchi unakuwa nayo, unaweza ukawa unaihamisha na ikawa kwenye benchi vile vile wakati una matumizi. Unaona mwanzi wangu sasa hapa ulipo, nimetengeneza kwa size ambayo inaweza kuchukua mwanzi mkubwa kabisa. Hapa nimeweka mwanzi wangu kwenye sehemu ya chini kabisa ambao ni mwanzi mdogo. Kwa hiyo kama nahitaji kutumia, nitatumia kifaa kama hiki hapa. Hii hapa ni msumeno wa kukatia chuma, lakini msumeno huu huu unaweza kuutumia kwa ajili ya kukatia bambu. Kumbukeni anayeandika, kuna wengine wa kuandika. Kwa hiyo huu ni msumeno wa chuma, lakini ambao unaweza kutumia kwa ajili ya kukata bidhaa yako ya bambu. Kwa hiyo hii hapa unaona ni crimp tayari imeshika hapa na hapa. Crimp maana yake ni kitu ambacho kinakuwezesha kushika kitu chako ili kisiweze kuyumba, ili uweze kukifanya kwa urahisi zaidi. Ndio maana ya crimp. Unaona hapa imeshika na huku imeshika. Crimp yako inaweza ikawa na urefu tofauti kulingana na bidhaa ambayo unataka kuweza kuitumia. Mfano mwanzi huu labda pengine pingili lake unaona ni fupi, haliwezi lika, unaona limekuwa fupi kutoka mpaka hapa, halijatosha kwenye hii crimp. Kwa maana hiyo unahitaji kuwa na crimp ambayo ni fupi inayokuwezesha huu mwanzi wako uweze kuingiza hii pingili lako hili uweze kuliingiza hapa na kuweza kulikata vizuri. Kwa hii track tulionayo au hii ni kwamba crimp tulionayo imekuwa ni pana zaidi ya hizi cams au haya mapingili tulionayo. Sasa kazi yake ni nini? Ndo kama hivi nimeweka ni kwamba hapa mwanzi wangu nitakapokuwa na ukata lazima niwe na uzungusha. Nitakata kwa kuwa na kwa kuuzungusha ili unipe matokeo mazuri. Unakuwa umeshaweka alama yako kwamba nahitaji kukatia eneo hilo. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kukata mwanzi wangu kama ifuatavyo. Na ukumbuke mwanzi lazima uwe ni mkavu, usiwe ni mbichi. Kwa hiyo nitakata mwanzi wangu namna hiyo ili unipe matokeo mazuri, na kuwa na uzungusha. Kwa sababu nikiukata tu mpaka mwisho baadaye inawezekana nikauharibu hizi nyama ambayo ni maganda ya juu yanaweza baadaye yakafumuka, yani yakaachia baadaye yakaanza ukawa, yani kile unachokitaka kutengeneza kikawa hakina ubora zaidi, kwa sababu zile nyama zimefanya nini? Zimebanduka. Kwa lazima mwanzi wako uzungushe. Unapokata unakuwa unauzungusha. Unauzungusha, utakuta unakata, yani mwanzi wako utakuwa ni mzuri zaidi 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 ya vile ulivyofikiria. Kwa kazi ya hii unaweza ukaona kwamba tunakuwa tunazungusha mwanzi wetu ili tupate ile texture ambayo ni nzuri, tupate matokeo ambayo ni mazuri. Kwa tutaendelea kukata namna hii. Unaona ni mashine nzuri, inatuwezesha kukata vizuri. Awe ni mwanamke au mwanaume ataweza kukata tu. Unaona? Ehe, utakata utazungusha. Unaona mpaka nimefika kwenye maungio pale nilipoanzia. Kwa tayari nikiendelea sasa hivi, unaona naweza, unaona nyama zilizobaki kwa chini. Unaona ilivyo? Yaani umekuwa mzuri kabisa kabisa kabisa. Unaweza mkaona jinsi gani ambavyo nimeukata huu mwanzi. Kwa hizi nyama hazikubanduka. Nahitaji kutengeneza kikombe changu, nahitaji kutengeneza vesi ya kuwekea maua, kwa hiyo mwanzi wangu utakuwa ni mzuri. Kama nitachukua msasa, maana yake ni kumalizia tu, lakini ukija kuangalia hapa nimekata kwa kiwango ambacho ni kizuri tena chenye nyuzi zile zile 50. Umeona? Lakini angekuwa ni mwingine, angechukua ni kwamba msumeno, aina ya msumeno ambao haustahili kuweza kukata hapo. Mwisho wa siku ni kwamba anakuja na bandua zile nyama, halafu baadaye anashika tena anaziburuza ni kwamba zile hivi na nini. Kwa hiyo unakuta anatengeneza ile bidhaa halafu baadaye anaingiza sokoni vile vile. Inawezekana vile vile atakuwa amepiga msasa halafu hakumalizia ule msasa wake. Mwisho wa siku anaingiza kwenye soko kitu ambacho hakina ubora wowote ule mzuri. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapofanya kazi yetu tuifanye kazi kwa kuipenda kwanza, lakini vile vile tuifanye kwa tunasema kwa nini? Kwa ufanisi zaidi. Hizo kama ni machete, kama ni visu, kama ni tindo, kama ni maleti, ni hivyo hivyo, misumeno ni hiyo hiyo waliokuwa wakitumia. Kwa kikubwa sana ambacho cha kufanya ni ninyi wenyewe kuwa na nia ya kuweza kufanya hicho kitu, hiyo kazi, ili muweze kuona kwamba tunaongeza kipato, lakini kubadilisha mkoa wa Ruvuma, kuweza kubadilisha Ruvuma kwa namna moja nyingine. Tena kitu kingine, siri nyingine, msisubiri wageni waje kufanya hayo, kwa sababu watu huwa wanapenda kuwekeza. Anatoka mbali anasema kumbe kule kule kuna fursa. Inawezekana wenyeji hawaioni ile fursa. Kwa sasa kwa sababu hawaioni, sisi ngoja tukafanye ni kwamba hiyo fursa. Kwa hiyo mtajikuta ninyi ni mkia, mnafuata ni kwamba ni ninyi kule wengine wanakokwenda wanasonga mbele. Kwa hiyo yani msingi mkubwa uliopo kwenu ninyi Ni kuweza kuhakikisha kwamba haya mafunzo mnayafanyia kazi yanaanza kuweza kufanya kazi na yalete matunda kabla hata mwingine hajaanza kuja kuweza kufanya jambo kama hilo. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo tutumie ni kwamba akili yetu kama mtaji, lakini tutumie vile zana ambazo ni za kawaida kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho ni kikubwa na kizuri zaidi.
Asante kwa kuendelea kuitazama Somi TV Online, na hapa tumefikia tamati ya sehemu ya tatu ya makala haya ya utunzaji wa mazingira kwa kutumia muanzi na kutangaza muanzi kibiashara, mradi ambao umedhaminiwa na ubalozi wa Poland kwa kushirikiana na taasisi ya Songea Mississippi Foundation. Usikose kuungana nasi katika sehemu inayofuata, sehemu ambayo itaangazia safari ya kuelekea katika mashamba ya mianzi, kujua zaidi juu ya upandaji pamoja na utunzaji wa muanzi. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Somi TV Online, lakini pia kutufuata katika kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Somi TV Online.